Mpaka wa 8, na mwingine afungue Zaburi 20 mstari wa 7. Nami nitasoma ile Mathayo kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kilichowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mleteni. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na mkutano, nitaendelea kidogo pale mbele, mstari wa 9. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakasema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe.